Hamasa, asanteni sana.
CCM oye! Dodoma oye! Samia oye! Nani kama CCM? Nani kama Samia? Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, bunge wakiongozwa na ndugu yangu Ndugai, mwenyekiti wa wabunge, na ndugu yangu na rafiki yangu Simbachawene, waziri wa nchi katika ofisi ya Rais. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijasema chochote, ningeomba kujua wanachama na wapenzi, naomba mnyoshe mkono, kwa sababu kuna msemo kwamba sauti ya watu ni sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Na waumini wa dini wanasema, wale wa Kikristo, nataka nani kwa jina lake yeye yupo. Sasa hapa kwa kuwa tuko wengi, nadhani yuko zaidi. Sasa ndugu wananchi, ukikaribishwa halafu ukapewa zawadi nyingi, ili nilipe deni la zawadi zote nilizopewa na heshima ya wazee wa Dodoma, na kwa kuwa Kiswahili hakina maneno mengi sana, niseme asantini sana kwa heshima hiyo. Ukisema hivyo hujabaki. Ndugu wananchi na wanachama wenzangu wa CCM, nimekuja hapa makao makuu ya chama chetu ili kupitia kwenu niweze kuzungumza na Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Kwa heshima ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kuliko vyama vyote vya siasa katika Afrika. Na kwa hilo peke yake sio mchezo. Na vyama vidogo vidogo, lakini ni jambo la kawaida kwa wajukuu kucheza na ndevu. Wala msishangae kusikia na wao wanasema tupo tupo, ni katika kucheza na ndevu za babu zao. Marehemu Salimini walipomkera sana pale Zanzibar alisema cheza na ndevu, usicheze na dola. Na sisi tunawaambia sisi ni chama kikubwa cha siasa, lakini kinachoongoza dola. Lakini nataka niwashukuru zaidi wanachama wa CCM wa nchi yote, kwa sababu kupatikana kwangu kama makamu mwenyekiti kumetokana na dua zenu. Mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa anawakilisha jina langu kwenye halmashauri kuu na katika mkutano mkuu, alisema amepitia mitandao yote akagundua mtu anaweza kuongoza chama hiki katika nafasi hii kwa sasa ni mimi. Na sio yeye tu alikuwa anapitia mitandao, na mimi nilikuwa naipitia.
Nilikuwa nasikia sauti ya wanachama wa CCM. Wanasema wekeni Wasira kwa sasa ndiye atapambana na hawa watu. Kwa hiyo nawashukuru sana, yaani kwa kweli ndio maana nilimwambia mwenyekiti kwenye mkutano, mlimsikia, mlikuwepo, kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu na kwamba Mungu amemwezesha kuniweka mimi kwa wakati huu. Na mimi nataka kuambia wanachama wa CCM, huu ni mwaka wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi tutaendelea kujenga chama hiki, lakini siwezi kuangusha, nawaambia. Na nyinyi wanachama wa CCM na viongozi wetu katika ngazi zote, msikiangushe chama chetu. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya kukosa umoja. Sisi watu wengi, katibu anasema kuna wanachama 600,000 na tunaendelea kuandikisha. Hiyo ni asilimia karibu 40 ya wapiga kura wote wa Dodoma. Sasa kama unaweka watu kugombea hapa Dodoma, wanaanza na asilimia 40 kwanza kibindoni, alafu wanatafuta iliyobakia kutoka kwa wapenzi wa chama chetu na wale ambao wanaona matunda ya kazi yetu. Sasa mnashindwa kwa jambo gani? Mnashindwaje? Hey, watu wa ajabu kweli. Una kadi ya CCM, umejiandikisha, na wewe ndiye askari wa mstari wa mbele katika kuvusha chama hiki. Sasa unashindwa kwa nini? Ndio maana kwenye mkutano mkuu wakati nazungumza juu ya kushika dola, niliwaambia kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea milioni 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza, tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola. Kwa nataka niwaambie, hayo ndiyo mambo nataka nianze nayo. Kwa nini tunataka kushika dola? Watu wengi hawaelewi dola, hawaelewi kwa nini tunataka kushika dola au kuendelea kuongoza dola. Sisi ni Chama cha Mapinduzi tuliounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nayesema na nyinyi nilikuwepo wakati tunaunganisha TANU na Afro Shirazi. Nilihudhuria vikao vilivyounganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi nilikuwa natoka TANU na wenzetu wanatoka Afro Shirazi. Tukaamua kuvunja vile vyama, sio kwa sababu vilikosea, kwa sababu umoja kwetu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote lingine. Lakini misingi ambayo imejenga chama chetu ni misingi inayotaka maendeleo ya watu yapewe nafasi kubwa zaidi. Kiko chama kimoja sitaki kukisema, huwa kinatembea kinasema sisi ndio Nyerere alisema chama bora. Wanamsingizia Nyerere. Leo niwaambie Nyerere alivyosema, nilikuwepo. Aliposoma madhumuni yao akasema kweli hiki ni cha upinzani, sio bora lakini cha upinzani. Kwa sababu sisi tunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa. Wao wanasema si sawa, hata wanyonge washindane na wenye nguvu. Wewe kiwete atashindana na mwenye miguu? Haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ndio unapanga mashindano, lazima viwete washindane viwete kwa viwete, na wenye miguu washindane na wenye miguu wenzao.
Ndio maana Mwalimu asema hiki ni chama cha upinzani kweli, hakiamini kila ambacho CCM inaamini. Hayo ndiyo alikuwa anasema. Sasa akisema anasema amesema ndicho bora. Hicho kama kingekuwa bora sangejiunga nacho. Sasa tunataka kushika dola kwa sababu tuna sera zinazosimamia haki za watu wetu, haki za kuwapa watu wetu elimu, haki za kuwapa watu wetu afya, haki za kuwapa maji, haki za kusaidia teknolojia ya kilimo chao ili maisha yao yawe bora kila mwaka. Sera hizo hazina chama kingine, hamna. Wengine hawa watakuja tu kugombana. Wewe wenyewe hawajashika dola, wameshikana mashati hapo Dar es Salaam. Tukiwapeleka Ikulu watagawana mpaka vikombe. Hatuwapeleki Ikulu. Tuwapeleke Ikulu watu ambao hawajaenda Ikulu na wanagombana kabla haijafika, wataibomoa wagawane. Na Mwalimu alituambia hakuna kufanya majaribio katika mambo ya nchi. Unafanya majaribio halafu majaribio yakishindwa unafanyaje? Kwa hiyo tunazo sera zinazotuambia hamwezi kuzitekeleza mpaka mmekamata dola. Ndio maana chama chetu kinasema kazi yetu ya kwanza ni kukamata nini? Ndio. Hiyo ndio sababu kwamba sera zile lazima ziendelee. Wengine wanasema mmekaa sana. Na mimi nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana na wazungu kwamba tutakaa mpaka lini? Uko wapi? Hamna. Sisi tulidai uhuru kufanya mambo ambayo wakoloni walishindwa kuyafanya kwa miaka 70. Wajerumani walikaa miaka 30, Waingereza wamekaa miaka 40. Walipoondoka tulikuwa na wahandisi wangapi? Miaka 70 wahandisi wawili. Ili tupate mamia na maelfu ya wahandisi wangekaa miaka mingapi? Tulipojitawala tulikuwa na mtu mmoja tu ana masters anaitwa Julius Nyerere peke yake. Na aliposimama pale wapi pale Jangwani wakati ule wa Dar es Salaam akamwambia mnyoshe mkono mliosoma mara 10. Walikuwa wa kiduchu. Akamwambia haya ndio wanayosema tusubiri watu waandae, watatuchelewesha. Tulidai uhuru kwa sababu tulitaka tushughulike na matatizo ya watu wetu. Mwingine anasema hamjafanya kitu. Wengine tunawasamehe, ni vijana. Hawakuwepo bwana, hawajui mambo yalikuwaje. Hivi wewe ukileta leo picha upige mkutano huu, na angepatikana mkutano kama huu wa watu Wagogo mwaka 1960, ungefikiri hizi ni nchi mbili tofauti. Watu wamebadilika. Nilikuwepo. Tulikuwa tunapita na treni, Wagogo wanakuja na vibuyu kutafuta maji kwenye treni, maana ikienda imeenda na maji yameenda. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi, wala si Wagogo tu. Mimi natoka Mara, wakina mama walikuwa wanavaa ngozi, mbele ameweka ngozi moja nyingine nyuma, basi matiti yako nje. Miaka 60 iliyopita unatuambia tumefanya nini? Tumebadilisha watu wa Tanzania, na kazi ya kuwabadilisha na kuwahudumia na kusimamia maendeleo yao lazima iendelee na haiwezi kukatishwa na watu ambao hawana sera. Ndiyo maana dhumuni letu la kwanza kamata dola, tuendelee, tuendeleze mapinduzi. Wengine wanauliza Chama cha Mapinduzi kilipatikanaje? Kwa nini kiliitwa Chama Mapinduzi? Mimi mtu wa historia nitawaeleza. Mwaka 64 Zanzibar walipindua. Baada ya maridhiano kushindwa wakapindua. Alafu walipopindua wakaweka decree namba 6, wakasema maridhiano yaendelee sasa. Dhuluma imeondoka. Mwaka 1967 chama cha TANU kilikutana Arusha. Kikapitisha azimio la Arusha linasema tumeonewa kiasi cha kutosha.
Tumenyanyaswa kiasi cha kutosha na tumedharauliwa. Dhuluma. Ndiyo, tuliendesha vita Zimbabwe, tuliendesha huko Mozambiki, tulisapoti wapiganaji wa Afrika Kusini na uchumi, kwa sababu bila kujenga uchumi tutagawana umaskini. Na sisi tunataka kujenga uchumi imara. Hapo Mama na sisi katika Afrika Mashariki sasa tunaongoza kwa ukubwa wa nchi yetu. 60 na nimesoma hapa ili kufikisha huduma karibu, ambavyo havijata kuwepo tangu huru. Kuna x-ray mpaka kwenye kituo cha afya, kuna vifaa tiba mpaka kule, na kuna magari ya kubeba wagonjwa wanaoshindikana. Tupinga sema Dubai, Dubai ni Afrika. Tulinganishe na Afrika wale tulikuwa pamoja. Zingine zimejificha ndani ya hizo. Lakini pamoja na kutokuwepo mafuta, piga hatua ya uchumi, afya, tunawapa watu wetu maji. Na sasa hivi rais wetu ni mwana mama, anajua sana matatizo ya wakina mama. Sijimpo wakina mama, anatua ndoo mama kichwani. Na kweli ukipita vijijini unakuta wanashangilia, maji yanaongezeka. Umeme katika Afrika sasa na tunataka ifikapo miaka 5 ijayo kila Mtanzania awe ana umeme nyumbani kwake. Mshindane tu kuondoa matembe ili umeme wake vizuri zaidi. Basi tunaahidi Tunatekeleza, au sio? Ndio, tunaahidi na tunatekeleza. Sasa ndugu zangu, azimio lile la Arusha lilituambia tunahitaji vitu vine kuendelea. Alisema watu, na watu tunao sasa ni wengi, wameshafika 63 milioni. Alisema ardhi inapungua kadiri ya watu wanafanya nini, wanavyoongezeka. Siasa safi, siasa safi nayo ya CCM ya kupeleka huduma kwa wananchi na kuinua hali ya maisha yao. Uongozi bora ni uongozi kama ule wa Samia Suluhu Hassan ambaye anajali sana maslahi ya watu wa kawaida. Sio maji tu, sio afya tu, sio barabara tu, sio umeme tu, mpaka ameunda kikosi cha mawakili wa kutetea watu ambao hawawezi kujitetea wenyewe. Uongozi bora unaojali maisha ya nini? Ya watu. Lakini ardhi ina changamoto. Nataka niwaambie na tena, si bahati mbaya rafiki yangu Ndejembi amechelewa kuja, na mimi nimesema naye na nasema maneno haya, nimesema na Ndejembi, tukakubaliana niseme kwamba nchi hii ina sheria mbili. Sheria moja ya ardhi ambayo inatumika sana mijini na sheria ya ardhi ya vijiji. Ni ardhi ya wenyeji. Wenyeji kwa sisi ndio maana wale waliotunga walikuwa wageni. Alafu kuna sheria ya wazungu inaitwa freehold, ambayo ukipewa ardhi hapa Dodoma, ulime usilime, inakuwa ya kwako milele. Na ukitaka unaweza kukodisha kampuni za uchafu zilete uchafu kwenye ardhi yako, wao wanakulipa fidia kwa kutunza uchafu. Ilikuwepo sheria. Tulifuta sheria ya freehold mwaka 62 na baadaye tumetunga sheria ya ardhi ya vijiji. Lakini sheria zile, hasa ile ya ardhi ya vijiji, inazuia ardhi ya vijiji isiwe bidhaa ya kununua na kuuza. Maana ukifanya ardhi iwe bidhaa ya kununua na kuuza, kuna watu watakosa ardhi Tanzania. Watakuwa wanalala kwenye penu za nyumba. Wako ukienda India utawakuta, nenda uone. Maana ukiuza ardhi, wako wenye uwezo wa kuinunua yote. Wasioweza kuinunua watakuwa hata hawana pa kukanyaga. Unakanyaga wapi kwenye ardhi ya watu wengine? Unakanyaga wapi? Ukitaka kujenga kibanda wanakuuliza wewe una shilingi ngapi ya kununua ardhi. Kwa hiyo wasionacho watakuwa hawana kitu kabisa na matumaini hayapo. Nataka kutumia nafasi hii kuambia Watanzania na wanachama wa sisi, swala la ardhi na haki ya Watanzania kuwa na ardhi, kwa sababu ndio msingi wa maisha yao, ni sera ya msingi ya Chama cha Mapinduzi. Wako watu wajanja janja. Sheria ile inasema ukitaka ardhi ya kijiji zaidi ya eka 25 mpaka wanakijiji wakutane, waandike muhtasari, waseme tumekubali uchukue eka 1000. Lakini hata wakiandika haujaipata mpaka uende halmashauri ya wilaya, mpaka uende kwa waziri wa ardhi, na mpaka faili ifike kwa rais ndiye asaini. Watu wana ardhi huko vijijini wamechukua, hawana signature ya rais, hawa ni wavamizi. Tunaiomba Wizara ya Ardhi, na ina kada mashuhuri anaitwa Ndejembi. Ndejembi ni mjukuu wa mwana CCM mashuhuri wa Dodoma. Na nimemwambia jana, ukifanya kazi hii vizuri, hata Ndejembi atakuwa anafurahi kaburini. Maana ndio kazi Ndejembi alitaka na aliisimamia haki. Kwa hiyo nataka kuiambia Wizara ya Ardhi ikague ardhi iliyoporwa ya vijiji kinyume cha sheria irudi kwa wanakijiji.
Maana kupora, maana tatizo la rushwa duniani ndio hilo. Unapora, unahararisha kwa rushwa, unaenda kwa watu wa ardhi unasema mimi ndio fulani ardhi hii, na miniti unaweka mpaka waliokufa, kumbe unasema walihudhuria, kumbe walishakufa. Tunasema hiyo ndio msingi wa maendeleo na ndio msingi, sera ya msingi ya CCM, kwamba watu wote wawe na haki juu ya ardhi bila kujali kipato chao. Na mwaka 1958 Mwalimu alisema kama tukiruhusu watu wachache wenye uwezo wa uchumi wakanunua ardhi, au ardhi alisema na namnukuru, ardhi ikiuzwa kama kanzu, wakati nadhani kanzu zilikuwa zinauzwa sana, ikiuzwa kama kanzu, na yeye unajua alikuwa Dar es Salaam, kanzu ilikuwa ni ndio vazi hasa. Kama tukiruhusu ardhi ikauzwa kama kanzu, kuna watu Tanzania watakosa mahali pa kuishi. Na sisi CCM tunasema kazi yetu ni kuhudumia watu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Ndio msingi wa kauli yangu juu ya ardhi. Na bahati nzuri tumekubaliana na Waziri Ndejembi leo jana usiku. Nimemwambia nitaenda kusema, akasema sema. Maana mimi na Ndejembi wote si mawakala wa CCM na sera yetu ni ile ile, si ndio? Sasa kulikuni wapinzani wetu ndio wanataka ardhi iwe bidhaa, ndio wanakataa rais asiwe na mamlaka juu ya ardhi kwa sababu watainunua na kuiuza na wengine watakuwa hawana pa kuishi. Maana wao msingi wao ni mashindano ya kiwete anashindana na mwenye miguu. Kwa hiyo nataka niwaambie hayo kwamba hiyo ndiyo chama ambacho kimenipa kazi, na kazi yenyewe ndiyo hiyo ya kusimamia haki ya watu wa Tanzania. Tunasimamia haki kwa watu wote ili tuwe na nchi yenye amani. Ukianza kujenga tabaka la watu hawana ardhi na wengine wanayo wamehodhi na hawafanyi kitu, huwezi kupata amani. Amani msingi wake haki. Na sisi kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu, wakati nashukuru, nilisema sisi ni chama cha amani, sisi ni chama cha umoja, sisi ni chama cha maendeleo ya watu. Sasa kuna kiongozi mmoja alisema ukienda Kenya, ukivuka mpaka ukaingia Tanzania, unaona kama umeingia katika dunia mbili tofauti. Ni kiongozi wa upinzani, nami nikamshukuru, akasema kwa kweli dunia mbili tofauti, na tunataka ziendelee kuwa mbili tofauti. Ndio. Tunataka ziendelee kuwa mbili kwa sababu malezi yetu tofauti. Sisi watu wote walioko hapa, wewe usimame uulize kabila ya mwingine, hakuna mtu anajua. Tena anashangaa, unauliza kabila ya nini? Huko tulishatoka. Hata mimi kabila yangu hamwijui. Nyinyi mnaijua kabila yangu? Na unataka kuijua, unataka kuitambika kama mimi ni mitambiko ni yangu mimi na Mungu wangu ule wa mizimu. Wewe unatakia nini habari ya kabila yangu? Tumejenga nchi ya umoja ambayo ubaguzi wa dini, ubaguzi wa ukabila si hoja kabisa. Wenzetu wanapigania makabila. Sisi tuna chama kikubwa kinaitwa CCM, kina matawi kila eneo, kina mashina kila mahali. Wenzetu hawana chama cha kudumu, kila uchaguzi wanaunda kipya. Ndio dunia yao, na kwamba ni tofauti na yetu sawa sawa kabisa. Sisi hatukulelewa hivyo kwamba Wakondoa Irangi sijui na nani waungane sijui na Wabarabiji ndio waunde nchi. Hamna, nchi yetu moja. Wenzetu wale kama hutoki kwenye kabila kubwa huwezi kuongoza nchi. Sisi viongozi wote wanatoka katika, wote historia yetu wametoka katika makabila madogo.
Mwalimu alikuwa Mzanaki. Unajua idadi ya Wazanaki labda ndio ndogo kuliko makabila yote ya Tanzania, au anazidi kidogo kabila yangu. Mimi naijua na Wazanaki nawajua, na mimi kabila yangu naijua mwenyewe. Lakini alikuwa rais wa Tanzania kwa miaka 24. Hakuhojiwa kabila anayotoka. Alikuja Mzee Mwinyi akaongoza nchi yetu, hatukuuliza atoka wapi. Wengi wasema Zanzibar, wengine Mkuranga, popote pale. Hata ingekuwa Zanzibar bado alikuwa tu katika kabila kubwa, hata angetoka Mkuranga ingekuwa toka Uzaramoni. Sisi tumeweza hayo. Kwa hiyo sisi ni chama kinachozingatia umoja, na umoja umetufaa kwa sababu ndio umetufanya tukawa na amani. Hatugombani kwa sababu ya makabila yetu, hatugombani kwa sababu ya dini. Ndio maana tumekuja hapa, kabla hatujaanza kazi yetu, amekuja Sheikh pale ametoa dua, si ndio? Amekuja dada yangu moja pale akatoa sala kwa niaba ya Wakristo. Tukimaliza wote tunasema amina, alafu tunasambaa, hatuulizi wewe dini kanisa lako liko hapo, unatakia nini wewe na msikiti? Hiyo ndio Tanzania, ndio malezi tuliyopewa. Tena malezi safi tu ya kujivunia. Unasema wewe ukitembea Kenya, ukija kwenu unaona dunia. Unataka dunia ziwe mbili za nini? Kila dunia imejengwa kwa misingi tofauti. Hapo namjibu mtu ambaye simjui. Wakati mwingine unaweza ukajibu mizimu. Kwa nawaambia tumekuja hapa kupokelewa ili tuanze kazi ambayo tumepewa kwa heshima kubwa. Nisoma sana mitandao, mlikuwa mnasema niwe mimi, nimekuwa mimi. Na Mama Samia ameongozwa na Mungu nikawa mimi. Na juzi wakiwa kwenye mkutano wao pale walikuwa wananijadili, sasa lazima tuweke mtu ana wa kumjibu Wasira. We, kwani hamkuwepo wakati mimi nipo? Na wajua sana wale. Wala hawanipi shida hata kidogo. Shida gani? Shida gani? Tunaendesha nchi kwa hoja tu. Hatutumii nguvu yoyote zaidi ya nini? Sisi ni nchi ya amani. Na Afrika inatujua. Wakati Afrika inapinduliwa huko kila wakati, leo wamepindua, kesho wamepindua. Sisi miaka 60 tangu maasi ya 64 yale ya jeshi lilikuwa la Waingereza, tumekuwa nchi ya nini? Na tumesaidia nchi zingine na tumesuluhisha nchi zingine kwa ajili ya kuleta amani. Ndio maana tunasema tuko tayari kuzungumza na mtu yeyote. Na narudia leo, maridhiano ambayo yameibuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan yanakusudia kuendeleza kazi ya kujenga umoja na amani nchini. Na kwa sababu sisi ni mfumo wa vyama vingi, lazima tuongee. Tuna tofauti ya mawazo, lakini kuna mambo yanatuunganisha. Kuna vyama 18, sisi wa 19. Kila watu wana mawazo yao, lakini tuna nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo tunasema tukitofautiana tuongee. Na ukienda kuongea huwezi kupata kila kitu wewe. Huko sio kuongea, huko ni kupora haki. Kuongea mnaongea, unakwenda hivi, wewe unapata kile, unakosa hiki, unapata kile, unapata hiki. Ndio wanaita Waingereza kunegotiate. Sio wewe unachokitaka hicho hicho. Sasa unachokitaka hicho hicho. Sasa tunaongea nini? Si uamue tu uchukue. Kwa hiyo tumesema sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunathamini amani ya nchi yetu, tuko tayari kuunganisha mawazo yanayotofautiana ili tuweze kupata mwafaka wa kuendeleza nchi yetu katika msingi wa amani. Maana amani ikikosa, maendeleo yanafanya nini?
Na sisi ajenda yetu kubwa kuliko zote ni maendeleo ya watu. Hatuwezi kuruhusu mazingira yoyote ambayo yatafanya maendeleo ya watu yakose kwa sababu ya kusema amani imekosekana. Hiyo ndio CCM. Sisi tunaamini katika ustahimilivu, na historia yetu imekuwa historia ya ustahimilivu. Isipokuwa dhambi zikizidi ustahimilivu unapungua. Ndio dhambi ilipozidi Zanzibar ustahimilivu ukapungua, tukapindua, lakini baadaye tukarudi tukaanza maridhiano na ustahimilivu. Mzee Karume alipitisha kitu kinaitwa degree namba 6 ya kuondoa ubaguzi Zanzibar baada ya mapinduzi, lakini asingepindua na degree namba 6 ingekuwepo, dhuluma ingetamalaki. Kwa sisi tunasema hayo, tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi wazi, lakini usije na amri, maana unasema no, no reform no election. Hiyo sio ajenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge, Mheshimiwa Simbachawene na jana atakubaliana na mimi, bunge linavunjwa mwezi wa 6. Hapa takuwa na bunge. Sasa reform anafanya nani? Unafanya kwa decree. Anafanya nani? Maana bunge ni decree, ni kutunga sheria. Ni sheria. Na sheria ina utaratibu wake. Ukianza sasa hivi kuweka utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria, hili bunge litavunjwa, utaratibu haujaishi. Sasa tunasema twende kwenye uchaguzi, tumeshafanya reform. Na wenzetu waende kwenye majimbo. Urais tumeshawapiga bao kule, hata wasipoenda wakienda wataenda kutusindikiza. Tutapambana kwenye ubunge na udiwani. Wakipata waje bungeni, tutaelewana huko huko. Reform. Lakini wanasema no reform no election. Na hapo hatukubaliani. Tunawaambia, unajua mtu mzima hivi ukiwa una umri kama wangu na umelelewa katika mazingira ambayo ukisema uongo unapigwa, huwezi kusema uongo. Hata ukiwa mtu mzima unaogopa kupigwa kwa sababu ulishapigwa sana kwa kusema uongo. Na tuwaambie kweli, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuendesha uchaguzi tena huru na wa haki. Wanasema serikali za mitaa kulikuwa na matatizo, lakini jamani, hivi tuseme ukweli, zaidi ya nusu ya viti vya serikali za mitaa havikuwa na wagombea wa vyama. Wana CCM wenzetu, na washukuru nyinyi ndio mlienda kupiga kura za ndio, si ndio? Sasa hata kuweka kwenye kitongoji huna mtu, hata kwenye kijiji huna mtu, hata kwenye mtaa huna mtu. Wewe unalalamika tu, unalalamika, siweke mtu basi. Hayo ndugu zangu, nimesema hayo ndio maneno yangu ya leo, kwamba tunazo changamoto, tunayo masharti ya maendeleo ambayo yote tunataka tuifanye. Sasa mwisho, nataka kutoa wito kwa viongozi na hasa viongozi wa chama chetu. Tuache migogoro ndani ya CCM. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe kimbilio la wanyonge. Vikao vyetu vizungumze matatizo ya watu. Tuna watu katika makundi makundi. Hapa Dodoma kuna machinga, lakini machinga wa Dodoma wana raha kweli, na mimi na raha pamoja nao. Tulijenga pale Machinga Complex. Ni mfano mzuri ambao unaweza ukaigwa na miji mingine. Hayo ni makundi. Tuna makundi ya bodaboda, tuna makundi ya wakulima, tuna makundi ya walemavu, tuna makundi ya wafanyakazi Katika mikoa mingine tuna makundi ya wavuvi, tuna makundi ya wafugaji. CCM lazima maajenda zao ziwe wanazungumza matatizo ya makundi hayo. Lakini ukienda CCM wakati mwingine unakuta kila siku wanasema Kimbisa alilala wapi? Sasa hiyo ni kazi ya chama cha siasa. Kimbisa alilala wapi? Mwacha alale huko, kama amelala kwenye shimo kama nyoka, shauri yake. Lakini akitoka kwenye shimo lake aje akae akawe mwenyekiti, tuzungumze machinga wanasemaje, azungumze wakulima wa kondoo wanasemaje, wana matatizo gani, na wanachama na wananchi waione CCM ni mahali pa kukimbilia. Wakipata matatizo wakienda kwa vyombo vya dola, maana dola wakati mwingine na mabavu kidogo, unaweza kukuta mtu mkubwa wa dola amekodoa macho utafikiria amekula bangi, lakini ni mambo ya power. Waingereza wanasema power corrupts, yani mamlaka yanalewesha. Sasa ukikuta amekula bangi ya madaraka alafu amekodoa macho hataki kusikiliza, angalau unaenda CCM basi. CCM mwambie bwana usikodoe sana. Narudia, chama chetu lazima kijikite katika kusikiliza watu wanasema nini, wana matatizo gani. Chama chetu lazima kiwafanye wananchi waamini kwamba wakienda CCM wamepata jibu. Sasa CCM ndiyo inaongoza. Kama ni wakuu wa mikoa ni wanachama wetu, kama ni wakuu wa wilaya ni wanachama wetu, kama ni wakurugenzi, ingawa hawaingii kamati ya siasa, lakini wanaondesha mambo kwa kuteuliwa na serikali ya CCM. Kwa hiyo mwana CCM anaipata matatizo, au mwananchi wa kawaida tu, wala sio CCM peke yake, mwananchi tu ambaye haoni tabu kwenda CCM aende CCM tu kama ameonewa. CCM nayo lazima ijitoe, iwape haki watu hao. Na CCM katika miniti zetu zote tuanze utaratibu wa zamani. Tawi likiandika mambo yake lipeleke kata, na kata ipeleke wilaya, wilaya ipeleke mkoa, na makao makuu yawe yanajua ngazi hizo zote wanazungumza nini. Hiyo ndiyo itakuwa chama imara. Na hicho chama kikiwa hivyo, na mimi nitajivunia kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha namna hiyo. Pana chama cha kuzungumza nyinyi kwa nyinyi majungu. Chama cha majungu nacho ukiwa ukisema chama cha majungu na kifupi kitakuwa CCM. Lakini tunataka kiwe CCM, Chama cha Mapinduzi. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru tena. Niwashukuru sana ndugu zangu viongozi wa Dodoma. Niwashukuru wanachama wenzangu wa Dodoma na wapenzi wa chama chetu kwa kunipokea vizuri. Yaani mmenipa moyo kweli. Na kwa sababu vyombo vya habari vinapeleka huko nitakako kwenda, watajua mimi nimeanzia Dodoma. Nitawauliza, kwani nyinyi Dodoma hamkuona? Na lazima kuanzia Dodoma, maana ndio makao makuu ya chama chetu. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana. Niseme Mheshimiwa Kimbisa, asante sana na wasaidizi wako wote kwa mapokezi mazuri. Nimalizie kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaulize, juzi mkutano mkuu ulisema Samia na Nchimbi. Nchimbi hawakusema mitano tena, wasema Nchimbi asindikize mitano tena. Maana tulikuwa hatujapata kumpa Nchimbi mitano tena, lakini Samia tulimpa mitano tena. Sasa mtu mmoja alikuwa kwenye televisheni anauliza, mmevunja katiba. Nikasema tena, nasema ni msomi. Nikaanza kuchukua katiba, nisikia anasema tumekosea kifungu cha ngapi? Hata kifungu hana. Lazima tubadili mfumo wa elimu. Kwa watu wawe serious. Na tarehe 31 Rais Samia anazindua hapa.
Maana huwezi kusema watu wote wataajiriwa na serikali. Serikali gani imeajiri? Mimi nimekaa Amerika miaka 10. Serikali haijapata kuajiri watu wote. Sekta binafsi inaajiri, lakini yenyewe hawajaishi. Kila mwaka kuna 4% ya watu ambao hawana kazi. Ni dunia hiyo. Lakini akiwa hana kazi, lakini ana ujuzi, anaweza kujitafutia kazi, akajifanyia kazi mwenyewe. Ndio mfumo ambao Rais Samia anakuja. Wakati wote CCM tunaangalia matatizo, tunatafuta majibu. Asantini sana kwa kunisikiliza na kidumu Chama cha